Daraja la waume? Wapo wanawake wanajua heshima yetu, thamani yetu wanaijua. Wako wapi wanawake kama hawa? Mwanamume alilia. Wanawake mliokuwepo zama za sasa hamjui daraja na heshima ya mume. Sana sana mkijitahidi, umemuudhi mume, mume anakuambia hapo umenikera, utajitahidi unaanza kutupa mwanangu ya kwanza, nisamehe, A B, nisamehe, mwisho kwani wewe ufanyagi makosa? Yaani ndo analepo hapo, ndo anaomba msamaha. Ukijichanganya hujamsamehe, anavuta shuka yake analala. Hana habari kwamba akifa usiku anakufa hali ya kuwa hajaridhiwa na nani? Na Allah. Hana habari. Je, wanawake mnajua daraja letu? Mara ngapi mnatuudhi? Wewe binti unamuudhi mumeo, mume kila akikukanya utaki kutambua mwanamke mwenzenu anaweka miguu. Ndio nyinyi leo mnalalamika, siku hizi kuna wanaume, siku hizi kuna wanaume, na sisi tunasema siku hizi hamna wanawake, mpo micharuko. Mwanamke mwema ndio starehe ya dunia, wanawake micharuko ndio maangamizi ya dunia. Dada yangu, wewe starehe ya dunia ama mcharuko wa dunia? Dada yangu nasema na wewe, yaani mwadharau ni wako wewe. Hebu jitathmini. Naam, wanaume, wanaume, haya ndio mazingira. Yule bwana alilia kwa sababu ndivyo hivyo, hakuna wanawake. Jamani, kwa kusema mwanamke anatakiwa amtii mumewe. Leo tatizo kubwa katika majumba Waislamu, badala ya wanaume kutawala majumba, leo wanawake wanatutawala. Na ndio maana wanawake wamekosa adabu. Wale wanaume wengi hatuna sauti ya kuamrisha wake wavae hijabu, hatuna sauti ya kuamrisha wake waende darasa, hatuna sauti ya kuamrisha wanawake wasali sala tano. Ni wanaume wangapi leo mnasali wake zenu hawasali? Mwanamke uliolewa ndoa ya Kiislamu, mumeo mwema, mumeo anasali, mstaarabu, kila akikuamrisha hijabu utaki wewe, kila akikuamrisha swala utaki, kila akikuamrisha uende darasa utaki. Lakini mikutano mingine kielele unaenda, ila kwenye dini uendi. Eti sauti za kukuita kwenye ushenzi unazisikia, lakini sauti ya kumtii mume uisikii. Inna lillahi. Wanaume tunafanya juhudi gani dini ipate heshima yake?